Katika sehemu yetu ya Suala Nyeti, hapo jana ulimwengu ulikuwa ukiadhimisha siku hii muhimu ambayo inatoa hamasisho kwa umma kuambatana na watoto wanaozaliwa mapema. Tumeona kuwa takwimu zinaonyesha kuwa takriban watoto milioni 1 wanaozaliwa mapema huwa wanafariki kila mwaka kote ulimwenguni. Hapa nchini Kenya ni takriban watoto 14,000. Tutakuwa naye Jackie Gachiri ambaye amejifungua miezi 4 iliyopita pacha ambao walizaliwa kabla ya muda wao kutimia. Atakuwa akitueleza hali imekuwa vipi. Tutaungana naye muda usio kwa mrefu, lakini tuko naye pia Daktari Salim akiwa katika ni daktari kutoka Wizara ya Afya ambaye anaungana nasi kupitia mtandao. Daktari Salim, tunapoadhimisha siku hii, umuhimu wa kuadhimisha siku hii haswa huwa ni nini?
Shukran sana kwa kutualika ili tujumuike pamoja katika hii siku ya watoto njiti, yaani watoto ambao wamezaliwa kabla ya siku zao kuwasili. Na umuhimu zaidi ni kwamba watu wapewe uhamasisho ili waweze kuelewa watoto wa aina hii wako vipi na mambo yapi ambayo wanaweza tendeka wakiwa na watoto hawa, na ni mambo yapi wanaweza kufanya ili waweze kuwakuza watoto vyema na wasiweze kupata matatizo na wasifariki. So muhimu zaidi ni kuhamasisha watu ili wajue kwamba hawa watoto wakizaliwa kabla ya siku zao, je, ni mambo yapi yanaweza kutokea na tuwafanyie nini?
Wewe binafsi unaridhika kwamba humu nchini wazazi, kina mama na kila mmoja amehamasishwa vya kutosha kuambatana na watoto hawa wanaozaliwa mapema? Kila mmoja anaelewa na kufahamu yanayohitajika, yanayofanyika na yanayochangia hali hiyo.
Kwa kweli kama Wizara ya Afya tumejaribu kutumia miundo fulani, mitandao fulani ya kuweza kuhamasisha wakina mama, wakina baba na watu wote, lakini siwezi kusema kwamba tumetimiza lengo la kuhamasisha kila mtu ama tumewafikia kila mtu. So ni hivyo, itakuwa ni vyema kwamba tuweze kutumia njia mbadala, tuweze kutumia njia nyingine, tuweze kutumia redio, tuweze kutumia TV na pia ikiwezekana tuweze kuwatumia wahudumu wetu walipo, ambapo kama wako kwenye vituo vya afya, na pia wale wahudumu wetu wa kujitolea ambao wanaweza kwenda katika majumba na waweze kuwaelezea watu kwa ujumla. Kwa hivyo bado kuna kazi ya kufanya na hatujafikiria watu wote.
Namwona pia tuko naye Jackie. Hujambo Jackie, unanipata?
Sijambo, nakupata vizuri sana.
Na pongezi sana kwa kupata watoto pacha. Wanaendelea vipi sasa?
Sasa hivi wako salama kabisa, wamekuwa wameongeza uzani na tunafurahia sana.
Hebu tupambie picha, ilikuwaje? Ulijifungua ukiwa na wiki ngapi au miezi mingapi?
Nilifungua nikiwa na 29 weeks, so hiyo ni kama miezi 7. Ilikuwa July 13 na watoto walikuja wakiwa na kilo moja point one point two, sijui hiyo kilo moja na nini, 1.2 kgs, na walikuwa wadogo sana, kwa hivyo wakaekwa kwenye incubator ili waweze kugrow vizuri, kwa hiyo joto bado waendelee kugrow.
Ni kitu ambacho ulikuwa umeona kwamba kitafanyika au ni kitu ambacho kilikupata ghafla?
In fact, ilinipata tu ghafla kwa sababu mtoto wangu wa kwanza mimba yangu haikuwa na issue yoyote. Kwa hivyo mimi nilikuwa tu sawa, naendelea na kazi zangu, nafanya nini, lakini sikuwa naji overwork kwa sababu nilikuwa nasikia mimba iko nzito sana. So nilikuwa tu nimetulia, and then all of a sudden vitu zikaanza kufanyika, maji yakaanza kumwagika kidogo kidogo, so it was a process ili last kama 3 weeks. Naenda hospitali natibiwa, narudi, naenda hospitali narudi, ili waweze kupush ile duration ya watoto waweze kukua, lakini at 29 weeks wakasema tena we cannot push this longer, lazima tu watoto wazaliwe.
Na ilipofanyika ulihisi vipi au ilikuathiri vipi?
Ilipofanyika, unajua kuna ule uoga wa watoto wangu wataishi kweli. Unajua kwanza ni mapacha, mko excited, familia mzima imefurahia, alafu unapata jambo hili limefanyika. Kwa hivyo kuna ule uoga wa watoto wako, unafikiria watoto, unawaombea, uko na worry. Hiyo tu ndio yani ilikuanga the most challenging thing.
Na ilipofanyika hali hiyo ilipofanyika, watoto wakaja kabla ya muda wao kufika, ulihisi ni kama katika huo uoga, hali ya uoga, hali ya kuwa na wasiwasi, ulihisi kwamba kuna kitu ambacho ulifanya ambacho haukustahili kufanya, labda ndio kilichangia, au ulielezwa nini haswa ambacho kilichangia watoto kuja mapema?
Unajua kazi yangu ni ya kuimba, naimba kanisani ama kwenye concert. So 2020 hakukuwa na hizo kazi. Kwa hivyo sikuwa nimejioverwork, sikuwa najiover, nilikuwa tu nimetulia. Kama hakuna kuenda kanisa, unatulia tu nyumbani. So sijui hata nilifanya nini. Hata unajaribu kujiuliza ni kitu nilikula, ni kutembea, ni nini nimefanya, nililala vibaya, nilifanya nini, nimekosea Mungu. Unajua kuna maswali kama hayo unapata kujiuliza, lakini all in all unasema tu Mungu tu ndo anajua reason yenye inafanyika hivyo.
Na bila shaka, lakini uliuliza madaktari au wazazi au ndugu zako ukawauliza, ai, kitu kama hiki kimewahi kufanyika katika familia awali, au mnadhani nini haswa ambacho kimesababisha watoto hawa waje mapema? Ni labda walikuwa wanataka kuonja ulimwengu mapema. Uliuliza maswali na ulijibiwa vipi hasa na wataalamu wa afya?
Kuuliza maswali niliuliza, lakini kitu kama hiki hakijawahi fanyika. Mamangu alikuwa anabeba pregnancy to full term, mimi mimba yangu ya kwanza niliibeba to full term, lakini niliuliza madaktari wakasema ni placenta abruption. Placenta abruption ni pale placenta inawachana na ukuta wa uterus, so ni kama inaenda ikiachana, na walisema tu, so unapata una bleed as the placenta inaachana na uterus, unapata kuna damu inayotoka.
Na ndiposa labda tunataka kulijadili swala hili kwa mapana hata zaidi pia na wataalamu ambao tuko nao hapa studioni, na kwa kweli tunakupa pongezi na tunashukuru Mungu kwamba watoto hao wameendelea kuwa na afya. Tuko naye pia Daktari Kairethia akiwa katika afisi zetu zilizoko katikati mwa jiji. Daktari, tunapozungumza kuhusu preterm, mtoto kuzaliwa kabla ya muda wake, hilo haswa ni nini? Hebu tufafanulie tupate kuelewa nini haswa ambacho huwa kinafanyika.
Asante sana Zubeida, nimekupata. Hilo ni wakati ambapo unapata mtoto amezaliwa kabla hajafikisha term na ni wakati ambapo hajafika 37 weeks. So it depends on inategemea, unaweza pata kuna wenye wanazaliwa mapema zaidi, ile tunaita extreme prematurity, alafu kuna ile just preterm, the normal preterm. Yeah.
Na hali hii huwa haswa inachangiwa na nini?
Kuna sababu kadhaa ambazo zinaweza sababisha. Unapata the commonest in our setting ni infections. Alafu kuna shida zingine za mimba kama blood pressure, hypertension, wamama ambao wako na diabetes, wamama ambao wako na twins ama triplets. Manake cervix inaanza kupanuka mapema kabla haijafikisha siku. Lakini idadi nyingi unapata sababisho yake haijulikani. Unapata tu mtu maji inapasuka, anaenda into labor.
Na ni kitu ambacho tumefafanuliwa na Jackie kwamba watoto wake walikuja mapema, na umetutajia kwamba pale twins pia wanaweza kusababisha nyumba ya uzazi ikapanuka na watoto wakaja mapema.
Yeah.
Kwa hivyo ndio hali ambayo aliipitia. Na nikiuliza hili ni kwamba mwili wa binadamu haujaumbwa katika hali ambayo inaweza kupokea watoto zaidi ya mmoja.
Yeah. Naweza sema yes and no. Manake unajua uterus inapanuka pole pole, lakini unapata ukikuwa na twins alafu upate uterus hiyo side ya chini inaitwa cervix haiwezi kustahimili, unapata membranes ama zile membranes zinafurika watoto zinaanza kufura, tunaziita bulging membranes, na hapo ndio unapata miscarriage inakuja, ama kama ni mapema zaidi. Lakini kama watoto wamekomaa kiasi, unapata preterm labor or prematurity.
Kwa hivyo hao watoto pia wataitwa preterm babies, watoto ambao wamezaliwa mapema, hao twins wanaokuja mapema.
Yes, ni preterm manake hawajafika term. So Hiyo ndio inatupea changamoto, manake lazima ukuwe na zile facilities za kuwatunza, na pia tunasema it's emotionally straining and a bit expensive to manage.
Na mtazamaji, wewe binafsi tunakuuliza unadhani nini ambacho kimechangia watoto wengi kuzaliwa kabla ya muda wao? Tuko na wageni hapa studioni, nimekutambulisha kwao. Tunapumzika, tunarudi na mengi zaidi muda usio kwa mrefu. Tujielimishe zaidi kuhusu watoto wanaozaliwa mapema na jinsi ambavyo tunaweza watunza. Tukikuuliza unadhani nini husababisha watoto wengi kuzaliwa kabla ya muda wao wa kuzaliwa? Tutumie kauli zako, na endapo una swali kwa wageni tutakuwa tukiyaelekeza kwao muda usio kwa mrefu, na kusihi usiondoke.